Ni mafunzo kwa wakunga na wauguzi wenye lengo la kupunguza vifo miongoni mwa kina mama na watoto wachanga. Mafunzo hayo yanayoendeshwa na shirika moja lisilokuwa la kiserikali la Jacaranda Health yanafanyiwa wauguzi na wakunga 745 katika kaunti 21 nchini. Naibu wa mkurugenzi wa shirika la Jacaranda Health humu nchini Daktari Job Makoyo alisema mafunzo hayo katika kaunti mbalimbali yameleta mbinu mpya za kutoa huduma kwa kina mama wakiwa katika wodi za kujifungua.
What do we need to do differently? What do we need to change? What kind of approaches do we need to change to ensure that we are holding ourselves accountable when all these mothers are dying from causes that are preventable? 90% of the causes, literature say, of maternal mortality are preventable causes.
Akizungumza huko Murang'a, Makoyo alisema idadi ya vifo miongoni mwa kina mama na watoto wachanga imekuwa ya kusikitisha humu nchini, akiongeza kuwa karibu vifo 350 kati ya 1000 hutokea, ingawa hali hiyo inazidi kuimarika kutokana na kupungua kwa vifo kufuatia mafunzo ya kina mama yanayoletwa na shirika hilo.
Globally, the number of women that die due to pregnancy-related deaths is equivalent to almost 1,500. What can we do differently? A life is a life that is lost.
Waziri wa Afya kaunti ya Murang'a Daktari Frederick Mbugua alisema asilimia 90 ya vifo miongoni mwa kina mama na watoto wachanga vinaweza kuzuiwa, hivyo kuna haja ya kutoa mafunzo zaidi kwa wauguzi na wakunga ili kutoa huduma zifaazo.
We appreciate what you are doing for us. All our indicators have improved. I think Caro mentioned our fourth antenatal visit. Our skilled birth attendance is at 96%, courtesy of these people you are seeing here. We are recording lowered maternal mortality.
Wakati wa hafla ya Murang'a, wauguzi na wakunga 68 walifuzu baada ya kupata mafunzo ya miezi 6 chini ya ufadhili wa shirika la Jacaranda Health. Frederick Wambua, Undugu TV.